Tumekutana na shabiki kindaki ndaki kabisa wa Yanga. Mambo vipi brother?
Safi ndugu yangu.
Kama kawa.
Kabisa. Kama naitwa Rashid Ramadhani Rashid Abdalla Nyegongo au Baba Jeba.
Unaitwa nani? Wewe ni shabiki kabisa kindaki ndaki wa Yanga.
Wewe mwenyewe unaona tu. Tuna alama zetu sisi.
Leo una usemaji gani katika hili?
Mimi niseme kwamba leo tutakuwa na burudani safi kwa sababu ya hii siku tulikuwa tunaisubiri kwa hamu na leo ndio imefika. Siku ambayo imekusanya watu wa mataifa mbalimbali, watu wa mikoa mbalimbali, watu wa vitongoji mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninachoamini ni siku ambayo ya kipekee sana, na sidhani kama kuna wengine wanaweza kaiga kwa mwenendo huu ambao utakaonekana leo kupitia Young Africans Sports Club.
Uvaaji wako ni wa tofauti, nani kakuvisha?
Hii mimi mwenyewe tu nimedesign baada ya kuona kwamba napenda kudesign design. Sasa nimejikuta sasa kiwango kinabadilika siku hadi siku.
Imekuchukua muda gani kudesign nguo kama hizi? Kwa sababu una utofauti mkubwa sana kati ya watu wote ambao wamekuja hapa uwanja wa Taifa.
Hii ni kwamba kwa msimu ule, nizungumzie kidogo msimu uliopita kabla huu msimu ambao tunaenda kuanza, ni kwamba nilikuwa nimedesign kwa namna yake, lakini chochote unapokifanya kwa weledi, ukikifanya kwa weledi kuna udambu udambu pembeni unajitokeza. Kwa hiyo huu unaoona ni udambu udambu, afu ninachoamini una viwango vingi zaidi kuliko hichi. Yaani nikiendelea kufanya hizi fujo nitafanya zaidi kuliko hivi.
Ili kukamilika kwa mavazi haya yako yote imekugharimu shilingi ngapi?
Kama shilingi 60,000 hivi.
Umetumia rangi ngapi hapa?
Nimetumia
Umetumia rangi ngapi?
rangi, nimetumia aina mbili ya rangi kama kuzifanya kama ni measure rangi, measure color. Lakini niseme kwamba niliangalia nitumie rangi kwa sababu nitaka kuingiza na nyeusi, nikaona nyeusi haitakaa vizuri. Ila kuna kizibao fulani nilikiandika GSM, nitamani kile kibao kile kizibao nikivae, lakini kwa sababu leo ni siku mpya na leo tuko kwenye sherehe yetu ya siku mwananchi, nikaona leo nije kivingine tofauti na ulivyonizoea.
Ikiwa leo ni siku yenu Yanga Day, una lipi la kusema? Umejiandaaje?
Mimi kujiandaa, nimejiandaa kisaikolojia. Kwanza nataka leo niwaangalie wachezaji wangu wale ambao wamepata nafasi ya kupewa magwanda kama unavyoniona mimi kwa ajili ya Yanga, namaanisha kuanzia golikipa na wale wengine ambao watakuwa wanamsaidia. Kuna golikipa wa kwanza namba 1, namba 2 mpaka namba 3, na kuna wengine ambao kuanzia namba 2 kuna wale wanasaidia namba 3 mpaka namba 11 mpaka na reserve wote wa timu yetu. Nataka niangalie leo kwa sehemu ya wachezaji ili nijiandae kisaikolojia, niangalie namna gani nita keep up timu yangu kwa staili niliyozoea ku keep up.
Umesema ni nani vile?
Naitwa Rashid Ramadhani Rashid Abdalla Nyegongo au Baba Jeba.
Ni wewe Rashid.
Ndio mimi.
Nakubali.
Asante.
Haya. Na huyu ni shabiki mwingine kabisa ambaye amevaa dera hapa uwanja wa Taifa. Mambo vipi blaza?
Fresh fresh.
Ikiwa ni siku yenu ya Yanga Day, kwa nini umeamua kuvaa dera?
Mimi nimeamua niwe tofauti sana kwa wengine, maana leo ni siku yetu kuu ya wananchi. Alafu nikaona kwamba jezi ninayo, lakini nikasema nifae tofauti na wengine, maana mimi kachangu inaonyesha nikae tofauti na wengine, wanake nikisimama kushangilia wewe tofauti sana yani.
Ili dera umenunua shilingi ngapi?
Mwanangu sema kanipa gifti, mwanangu kaniachia gifti. Yeah.
Ikiwa ni siku yenu ya Yanga Day, una lipi la kusema?
Mimi naona kama yani ni leo tunashinda. Mayele fire. Yani Mayele mimi nasema leo hii atafanya jambo. Alafu sisi Yanga na sisi wa Afrika, unajua kile kikombe ni cha kwetu. Alafu you know that Young Africa started 1935 and we are young Africans, we have to support Africans, so we have to go there to bring something from United States.
Ni wachezaji gani ambao wanakuvutia hasa kutokea Yanga?
Mi Mayele tu.
Mayele tu.
Mayele fire.
Unaitwa nani vile?
Mimi Kacha Daniel.
Unaitwa Kacha Daniel.
Kacha Daniel. Yeah.
Nakubali Kacha Daniel.
Fresh, nashukuru.